Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Waziri Mkuu mstaafu anaitwa Edward Lowassa ametua wilayani Monduli kwa kishindo na kupokelewa kwa shangwe na wafuasi wa CCM ambao walikusanyika viwanja vya CCM Monduli pale. Lowassa alifika Monduli ilikuwa ni majira ya saa 7 hivi na dakika 34 na kushuka kwenye gari na kupokelewa na mbunge wa jimbo la Monduli Julius Kalanga. Baada ya kushuka kwenye gari, Lowassa aliwapungia mkono wafuasi wa CCM ambao walilipuka kwa shangwe na vigelegele. Lowassa baada ya kushuka alikwenda moja kwa moja ofisi za CCM wilaya Monduli ambapo kikao kilikuwa kinaendelea, na hivyo akashiriki pia na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM anaitwa Humphrey Polepole. Baada ya kikao hicho ambacho kilijumuisha wajumbe wa kamati ya siasa wilayani Monduli, Lowassa akakabidhiwa kadi yake ya CCM rasmi. Kwa hivyo na hivyo basi akawa mwanachama wa CCM rasmi, ikizingatia kwamba alitimkia CHADEMA kunako mwaka 2015 na mwaka huu mapema kabisa mwanzoni mwa mwezi huu akatangaza kurejea nyumbani Chama cha Mapinduzi CCM kwa mujibu wa kwake. Sasa Lowassa bwana amewaomba Watanzania waliompigia kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015 kumuunga mkono Rais wa Tanzania John Magufuli. Lowassa aliyekuwa mgombea urais katika uchaguzi huo kupitia CHADEMA na kuungwa mkono na vyama washirika vya Umoja wa Katiba ya Wanachama ya Wananchi Ukawa vya NLD, NCCR Mageuzi na KAFU alipata kura milioni 6 huku Dr. John Magufuli wa CCM akipata kura milioni 8. Hata hivyo, Lowassa ambaye alijiunga na CHADEMA Julai 28, 2015 akitokea CCM Machi mosi mwaka huu 2019 alitangaza kurudi CCM. Sasa jana Machi 9, Lowassa alikwenda Monduli mkoani Arusha ambako alikabidhiwa kadi ya wanachama na akazungumza na mamia ya wanachama waliojitokeza kumpokea. Nimerudi nyumbani, msiniulize nimerudi kufanya nini. Nimerudi nyumbani, alisema Lowassa ambaye amesindikizwa na mkewe Regina na mwanae Fredi. Akiendelea kuzungumza amesema kwenye uchaguzi nilipata kura zaidi ya milioni 6, si haba. Naomba wote walionipa kura tumuunge mkono Rais John Magufuli. Nampongeza Rais John Magufuli kwa ushawishi wake ambao umenifanya nimerudi nyumbani, anasema. Huku akishangiliwa, Lowassa amesema kwa CHADEMA na washukuru viongozi na wanachama sana, sitaki watu wengine waniwekee maneno mdomoni. Shana vizuri.
Nimekuja kueleza kwa nini nimerudi nyumbani. Jibu lake rahisi tu, nimerudi nyumbani basi. Nimerudi nyumbani basi. Sijarudi kwa jirani wala kwa mtu wa mtu mwingine, nimerudi nyumbani kwangu. Nyinyi mnafahamu watu wa Monduli historia yangu ya chama. Toka nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa nimelelewa na kutuzwa na chama hiki. Kwa hiyo nakishukuru kwa kunikubali. Nashukuru sana viongozi wa chama, rais, katibu mkuu, makamu na Bwana Polepole kwa kuharakisha jambo hili mpaka nikakubaliwa tena kurudi CCM. Nawashukuru sana. Jambo langu la pili, nimerudi CCM kwa sababu nimekuwa impressed na kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi.
Sasa Polepole pia akazungumza. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM huyu anaitwa Humphrey Polepole, naye akapata nafasi na ya kumpongeza waziri huyu mkuu wa zamani Edward Lowassa kwa kuonyesha ukomavu wa kisiasa kurejea CCM na kuweka siasa pembeni kwa kujali taifa. Polepole alipopata nafasi ya kuzungumza kwenye viwanja hivyo vya wilaya Monduli alisema taifa linataka amani, taifa linataka mshikamano, taifa linataka umoja, taifa linataka kusonga mbele. Amesema kitendo cha Lowassa ni ishara madhubuti ya ukomavu kwa kuweza kuweka pembeni siasa na kujali taifa. Amesema kitendo cha alichokifanya Lowassa ni ishara madhubuti ya ukomavu wa kisiasa. Leo kwa roho njema kupatana, tunasimama pamoja, tunachapa kazi, tupeleke mbele taifa letu la Tanzania. Polepole amesema Lowassa amefuata taratibu zote za kujiunga na CCM baada ya kikao cha tawi alilotoka kukubali kurejea CCM, akifuatiwa na kikao cha kamati ya siasa ya kata nyumbani ambao wamekubali arejee CCM.
Napenda kukupa habari njema Bwana Lowassa, kikao cha tawi kimeridhia kujiunga na CCM. Kama haitoshi, kikao cha kamati ya siasa ya kata leo kimekaa na kukubali leo asubuhi kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya na kikao kimeridhia kurejea CCM, Polepole alimwambia Lowassa. Lakini pamoja na hayo yote, makada watiifu wa waziri huyo mkuu wa zamani aliyoama alienda CHADEMA na pia akarudi CCM, wakiwemo akina Mason Chizi na Hamisi Mgeja wametua pamoja na Lowassa uwanja mdogo wa Arusha pale. Unaona bwana, viongozi hao ambao wamewahi kushika nafasi kadhaa wakiwa CCM walionekana wenye faraja baada ya kutua uwanjani Arusha. Ilikuwa ni majira ya saa 6 mchana. Mgeja aliyewahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga alizungumza na kusema kwamba wamerejea nyumbani na wanatarajia wataendelea kutoa michango yao. Tumerudi nyumbani, mimi na Lowassa ni marafiki na nina imani tutaendelea kukijenga chama chetu CCM, amesema. Wengine ambao walitua ndege moja na Lowassa ni mke wa Lowassa, Regina Lowassa. Baada ya kutua Arusha, Lowassa alipokelewa na wajumbe wa NEC wa mkoa wa Arusha Daniel Awaki na kusimamiwa na wana CCM na kwenda moja kwa moja chumba cha kupumzika wageni mashuhuri, yani VIP. Lakini pamoja na hayo yote, mtoto wa Lowassa naye hakuwa mbali. Mtoto wa Lowassa huyu anaitwa Fredi naye hakuwa mbali. Yeye pia alipata nafasi ya kuzungumza na kusema kwamba anasema kama alivyosema mzee amerudi nyumbani na sisi kama familia tumerudi kumuunga mkono. Amesema anajisikia vizuri kurudi nyumbani, kuendelea kushirikiana na rafiki zake ambao aliwaacha CCM na ambao bado wapo CHADEMA. Lowassa aliyetimkia CHADEMA akitokea CCM ambako alipitishwa kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Machi 1 mwaka huu alitangaza kurudi CCM, na jana Jumamosi Machi 9 amerejea nyumbani kwake Monduli mkoani Arusha na kukabidhiwa hiyo kadi ya wanachama ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa ukumbuke kwamba Mgeja yeye alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na Mheshimiwa Lowassa ambaye naye siku za karibuni aliweza kuita mkutano na waandishi wa habari na kuzungumza. Hebu tujikumbushe kidogo mambo ya Mgeja. Huyu aliwahi kuwa mwenyekiti wa mkoa wa CCM pale Shinyanga. Bwana Mgeja naye Hamis Mjega, Hamisi Mjega naye alipata nafasi ya kuzungumza siku za karibuni. Hebu tujikumbushe kile alichokizungumza. Alafu mwisho utanipa maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Lakini maamuzi haya niache ujumbe au usia kwenye CHADEMA. Kama hawatabadilika kabla sijachukua maamuzi, wakaendesha na siasa za kiharakati ambazo tunajua duniani kote siasa za kiharakati ni za kudai uhuru. Uhuru tayari tunao, labda tu tuwe na harakati za uhuru wa bandia. Kama hawatakuwa na hoja mbadala, basi mimi nafikiri wajiandae tu kisaikolojia kwamba watakuwa na anguko kubwa katika uchaguzi wa 2020. Kwa uzoefu wangu sio mdogo wa kisiasa, uzoefu mpana wa kisiasa, kwa sababu kama huna hoja utasimamaje kwa watu ukasema kwamba hili? Ukizungumza maji yameshafanywa, reli inafanywa, umeme huo hapo, ndege hizi hapo, amani inasimamiwa vizuri, muungano wetu unaimarika vizuri. Nimeamua leo tarehe 6 saa ngapi kuondoka rasmi CHADEMA na sitawaunga mkono tena CHADEMA. Sasa leo, kwa sababu kama nilivyosema, zile sababu ambazo tulizokuwa tukizifanya huku hazipo, na sasa zinafanywa huku na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano ndugu John Pombe Magufuli. Yanafanywa vizuri sana, tena kwa kasi sana. Inawezekana hata sisi tusingefikia hii kasi. Ukiwa muungwana Ukubali kwamba kwa kweli kama jambo hili linafanyika vizuri, tusiwe watu wa kupinga tu, tunapinga tu. Muungwana anasema bwana, hii kazi nzuri. Sasa leo kwanza nianze sana kuomba radhi kwenye chama changu hichi ambacho leo najiunga nacho rasmi, Chama cha Mapinduzi. Narudi nyumbani. Narudi nyumbani niombe radhi kwa mwenyekiti wa chama. Yale yaliyotokea wote tunajua. Niombe radhi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na chama kwa ujumla. Niombe radhi kwa wananchi wangu wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia familia yangu, ndugu na jamaa walikeleka sana. Najua waliumia sana siku nachukua maamuzi, na mimi niliumia sana, lakini ililazimu kusimama katika ule ukweli. Kwa hiyo nataka kuambia leo nimeamua kurudi nyumbani rasmi, Chama cha Mapinduzi, bila kumung'unya maneno. Najua taratibu zingine zitafuata, nazijua kwa sababu na uzoefu mkubwa, lakini nimelipambanua hili kwa uwazi zaidi. Kwa nini nimeamua kurudi Chama cha Mapinduzi? Kwanza, kama nilivyosema, kazi nzuri inafanyika sasa hivi chini ya Mheshimiwa Rais wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.